Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe waliuza mali, wakaiuza kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akajua haya, lete fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kuambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani kiwanja? Ulipokuwa kwako haikuwa mali yako, na kulipokuwa kumekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Mstari wa 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye ana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja cha thamani hiyo? Akasema, ndiyo thamana hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapata kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu waliomzika mumeo ipo milangoni, nao wakamchukua nje, wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walipoyasikia haya. Sante Bwana, maana ni wewe. Sasa ndio sisi hawa Bwana ambao tumeketi tukiwa tayari kulipokea na kulisikia neno lako. Tuomba Mungu kazungumze nasi, tuomba ukatufunulie. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Haleluya. Sijui kana kwamba yale ambayo nimekuwa nikikufunza umeweka kwa maandishi, na kama hujaweka kwa maandishi, sijui kana kwamba umefuatanisha yale ambayo mbele ya vijana kwa naona shika sijui kwa nini sikubaliana nao. Na kama umefuatanisha yale ambayo tumekuwa tukiyavunza ama tukijifunza ndani ya hiyo muda. Haleluya. Kuna kitu ambacho katika ulimwengu wa kiroho nakitafuta zaidi, na kila ambacho natafuta zaidi ndicho naomba Mungu anipe, maana tamanio langu ni tupate kukua kiroho, nikue kiroho, ukue kiroho na uinuke zaidi kiroho. Haleluya. Iwe ni mtu ambaye ako na uwezo wa kustahimili kila changamoto kinapokuja ndani yake. Naomba tukumbuke kana kwamba na roho ya Jezebeli uja ndani yako ama uja ndani ya mwanadamu, ndio ile roho ipate mahali pa kujificha, ndio ile roho iendelee kukua ndani ya mwanadamu. Jua kana kwamba roho ya Jezebeli, haleluya, Tamanio lake ni kuwa kizuri kilicho ndani yetu. Tamanio lake ni kuvunja kilicho cha maana zaidi ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo hilo ndilo kusudi la maana zaidi ya ile roho. Jumapili iliyopita tukaona kwamba ile roho nayo vile vile iko na dhamani, iko na kusudi la kuvunja familia za watu. Na pale tukapata kupata ufunuo mambo kadhaa ambayo inatendeka katika familia. Ukiangalia ndoa mingi ziko na changamoto, kanisa iko na changamoto, maana inapigana na roho ya Jezebel. Haleluya. Naomba tupate kuinuka tu kiroho. Mungu hakukuleta katika ibada ya madhabahu by mistake. Haleluya. Mungu hakukuita kwa madhabahu haya kwa makosa. Kunalo sababu ambalo Mungu alikuleta ndani ya madhabahu haya. Kunalo sababu ambayo Mungu anakufanya utoke kule mbali unatoka na hata kuingia na kuja ndani ya ibada. Siku moja chukua wakati wako unajiuliza na ukajiulize na ukaombe na uulize Mungu, je, Mungu unanituma kwa ile madhabahu yako nikafanye nini? Na ni kwa nini ambalo Mungu umeniita niwe mwana katika yale madhabahu? Haleluya. Na ukija kumalizia mwambie Mungu, basi Mungu, niko katika hiyo madhabahu, niko mahali pale, naomba baraka zilizo ndani ya madhabahu ziwe zangu. Haleluya. Naomba tu Mungu baraka zilizo ndani ya ibada, baraka ambazo umeandaa ndani ya ibada, Mungu naomba ziwe zangu leo. Haleluya. Maana unapoomba yale maombi unajiunganisha, utakutana na Mungu ndani ya madhabahu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Maana sio sisi, labda sio wewe, ni ile tatizo, ile roho ya Jezebeli ingali inakusumbua. Labda sio wewe, kuna roho ambao inakuandaa. Kumbuka sasa nilikwambia roho ya Jezebeli inaweza fanya kanisa la Bwana likue. Roho ya Jezebeli vile vile hufanya kanisa la Bwana lisikue. Haleluya. Kumbuka roho ya Jezebeli inapokosa nguvu katika madhabahu, urudi kwako. Roho ya Jezebeli itafanya kanisa likue. Iwapo ile roho ya Jezebeli imepiga mpaka madhabahu ya Bwana, imefika mpaka mchungaji amekubaliana nayo, roho ya Jezebeli itafanya kanisa likue. Tapata labda kanisa limejaa wazinzi, limejaa waovu, limejaa watu wa kila aina, na yule mchungaji haoni. Hivyo ndivyo roho ya Jezebeli hufanya kanisa la Bwana likue. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya Jezebeli hufanya kanisa isikue. Iwapo mchungaji amesimama imara, amedetect the spirit, now the spirit will backfire. And what the spirit Inaanza kutoa mmoja kwa mmoja katika kanisa la Bwana. Haleluya. Kisha na maana imekosa kuaccess ama kupenya ndani ya madhabahu. Kwa hiyo iwapo itakosa kupenya katika madhabahu, haleluya, na kupatia mfumo kidogo tu, imba kidogo. Iwapo itakosa kupenya ndani ya madhabahu, ile roho ndiyo ipige mchungaji, inaanza kuenea kwa washirika pole pole. Sasa mimi sikuji ibada, hata mimi sitaenda, hata mimi sitaenda. Haleluya. So baada inaanza kutoa watu kwa ibada. Sasa ni wajibu wa mchungaji anapo detect the spirit, anaanza kuomba, anaanza kuomba. Remember, there's a demonic dreams. Jezebelic dreams are there. Demonic spiritual anointing, they are there. And all of them, they are fighting the out of God. Hallelujah. Anania na Safira wakajawa na roho ya Jezebeli, wakawa wamezoea madhabahu ya Bwana. Hallelujah. Wakawa wamejiami, maana kuna roho inayozungumza ndani yao. Kumbuka kwamba nilikwambia na kwamba roho ya Jezebeli, na kama sikukwambia, roho ya Jezebeli huleta kiburi ndani ya mwanadamu. Hallelujah. Na inapoleta kiburi kwa mwanadamu, wengi huona kwamba nimezoea ama niko na kama siku haiwezi fanyika. Kwa hivyo Anania na Safira wakajawa na ile roho na wakajua kana kwamba tutakaa kama familia. That's why huwa nasema ni vibaya sana unapozoea. Haleluya. Unapozoea madhabahu, unapoenda kunena, unakaa chini, unaanza discussion, madhabahu hayo iko hivi, hata sitaki kwenda hiyo kanisa, discussion. Anania na Safira, they settled down, wakapanga njama yao. Hawakujua kana kwamba kuna roho wa Mungu ndani ya madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakasema kana kwamba tunaenda kudanganya mtume. Pastor alikuwa wapi siku ya Jumapili? Ai, hata ilikuwa kazi. Alikuwa naumwa na kichwa, singeweza kufika kwa ibada. Na ulishinda ukilala tu. Haleluya. Pastor, haya. Mbona sijakuona siku mbili tatu? Ulikuwa mchungaji niko hivi. Hauna tofauti na Jezebeli wa Anania na Safira. Bwana Yesu apewe sifa. Hauna tofauti na Jezebeli wa Anania nani? Bwana Yesu apewe sifa. Maana ile roho ya kiburi, ile roho ya mazoea ya ndani ya madhabahu, Jezebeli ataangalia kila njia na kila hatua, aone wamepitana na uwepo wa Mungu ndani ya madhabahu. Jezebeli ata make sure nimepitana na madhabahu, maana misheni yake ndio hiyo tu. Haleluya. Atang'ang'ana kwa bidii aweke roho ndani ya mwanadamu iendelee kumhangaisha. Anania na Safira waliona ni kawaida, wakapanga vizuri, wakaiweka vizuri na wakaiplani vizuri. Wacha tuende tukamdanganye yule mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Si unajua tunadanganyana? Ni kweli ama si kweli? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 11 nasema kana kwamba na kanisa la Bwana likashangaa kwa yale ambayo yasikia. Si unajua wengi hatuongeagi ukweli. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Si unajua wengi tunaonanga mchungaji maana tunakula naye meza moja. Si ni kweli? Wazee mkiwa tunakula hapa na nchi kunywa chai. Kale kuna timu, mimi kunywa chai. Hallelujah. You can do what you want. Hallelujah. Si mnaona mkishikana hizo mic mnasema ah. But in your spirit you know ile story iko ndani yako. Hallelujah. Hallelujah. Si unajijua tu. Ndio useme amen. Hebu sema amen hata kama wale mnanyamaza. Sema amen. Hallelujah. Si unajijua tu unadanganyana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini ambao unakosa kubarikiwa? Mimi ndio nakuhurumianga sana. Haleluya. Guza mtu ambaye mchungaji anakuhurumianga sana. Haleluya. Hakuna kitu mbaya kama mchungaji kuwa anaendelea na wale wengine hawaendelei. Mchungaji kuna watoto na waendelei, lakini mchungaji kuna watoto wako kule nje wanaendelea. Hiyo ndio ile shida tuko nayo. Roho ya Jezebeli, the spirit of Jezebel. Sasa Petro ni nani? Enda tu mdanganye hivi na hivi. Wapendwa, kuna mambo ambayo Mungu tenda kwa kanisa na kila mtu ayaone kwa macho na ajue kuna Mungu. Ambapo kwa Mungu ambao tunaabudu tunajua yuko. Lakini naona hiyo kanisa walikuwa wamezoea. Walikuwa wamezoea, walikuwa wamejazwa na roho ya Jezebeli. Wakajua kana kwamba hawa ni wachungaji tu. Hawa ni mitume tu walio ndani ya madhabahu tunawangojea pale. Hawakujua kana kwamba kuna wakati wa madhabahu kupatiana matokeo hata ndani ya kanisa, walio ndani wajue kana kwamba kuna Mungu. Haleluya. Naomba isianze na mimi. Kuna wakati ambapo madhabahu ya Bwana hupatiana matokeo, na yale matokeo sio mazuri kwa mwanadamu, bali ni jibu ya madhabahu. Mchungaji ukatai na ukubali. Haleluya. Petro hakujua kana kwamba hawa wanapokuja kwako kuniambia wako na jibu gani ama watapokea jibu gani. Haleluya. Hatuoni mahali Petro ambaye anawaombea wakufe, lakini Petro anauliza vizuri, je, na hili ndilo ambalo Mungu aliwabariki nayo? Ndio. Mtu anaanguka. Haleluya. Ninaposoma hii inanipatianga umuhimu wa kutunza madhabahu. Unapokuja na kunidanganya kwako, haleluya, unapokuja na kuchezea madhabahu, nilikwambia ucheze kitu mzuri na nitakusaidia hizo keyboard. Sasa hiyo ni mambo yetu anafanya. Hii titi nilikwambia tuweze kucheza kuja worship, sawa? Nikamwambia tuweze kucheza tennis, lakini hii titi tunaelewana? Mwache kwanza nijaribu dakika 5. Nisikie unacheza titi yako. Hiyo ni mchezo uko nayo, sawa? Hata ukiwa hapo unasikiza. Na nikiamua kulea mimi tena kuna kutandikanga tu. Sawa? Mimi ndio yule baba ambao sikumbeleza, mimi nakutandika na kunyorosha na mwambia kanyanga nje. Sawa?
Haleluya. Sema mimi nisikie haleluya. Haleluya. Ongea mzuri haleluya. Hebu ongea haleluya. Mnamsikia? Haleluya. Kwa sauti haleluya. Hebu simama. Keti. Haleluya. Kwa sauti haleluya. Sawa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Changu mimi ni kutunza madhabahu ya Bwana, ndio roho inapokuja kama the altar.
Haleluya. Uliye na roho kutane na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Anania alifikiria kana kwamba ninapoenda mahali pale,
I do what I want.
Kumbuka, roho ya Jezebeli ikikosa nafasi kwa madhabahu,
Kuja kwa nani?
kama ni wewe uliye na hiyo roho,
Haitakuja kwangu, haitakuja kwa wazazi ukoza wangu. Inaanza kukuataka.
Ile roho ilipokosa nafasi kwa Petro,
Iliangusha mwenye roho. Ni roho gani ambayo imekuangusha hata leo hii? Haleluya.
Ni roho gani? Maana roho ya Jezebeli huzuia baraka.
The spirit of Jezebel inazuianga baraka kwetu. We, utaangalia vile mbele anafanya sana, ni utakaa kwa hiyo keyboard. Ukihubiri. Sawa. Uangalie sasa usipokushika tuonane. Sawa, benenda. Sasa uangalie saa hii. Nione ukiongea. Sawa. Sasa nione utakaa hapo nikihubiri. Angalia vile anafanya. Haleluya.
Roho inapokosa nafasi,
Uja ndani ya mwenye roho.
Ile roho ilikosa nafasi
Ndani ya Petro. Haleluya.
Ile roho ilipokosa nafasi ndani ya Petro,
Ikarudi kwa Anania. Maana aliingiwa na roho ikamtandika Anania chini, Safira chini. Haleluya. Ni roho gani ambayo umeficha? Hata sasa hivi ambao mchungaji anahubiri, kuna watu ambao wanaendelea kutenda dhambi tu. Kuna watu ambao wanakaa na roho ya Jezebeli. Ninaogopa.
Utaogopa mpaka inaumia ndani ya ibada.
Si unanijua tu. Si unanijua tu. Si unanijua tu. Haleluya. Nilisema hiyo season sitaki urafiki na mtu, na ni kweli. Nataka mimi urafiki wangu na Mungu mpaka mfunguliwe. Haleluya. Sikufichi. Haleluya. Sitaki urafiki na mtu mpaka kila mtu afunguliwe. Umesikia nikiwaambia wale wako na roho. Leo ndio maana sijaenda huko. Mmeona kwenu leo? Mmeona kwenu? Sijakuja na kuimba ni kung'ang'ana. Keyboard nasema mara mbili bure pa pa. Utaniambia nani ako na hiyo spirit? Nitawatandika. Wewe nimesema nini? Ya? Nimesema nini? Haleluya, hata ukicheza sikiza. Bwana Yesu apewe sifa.
Kanisa la Bwana
Kubomolewa inakuanga rahisi kama mchungaji, you not detect the spirit. Unaweza kujivunia kwa nini? Au unafikiria kama ni wewe? Haleluya. Mimi mtanisamehe, lakini tatizo langu ni moja. Kujifanya mnataka ngapi kwa Kiingereza? Sijui kufeki mtu. Mnasema hivyo? Eh?
Hallelujah. If God is holy, if God is faithful, if God is holy, I try my level best. Nione kana kwamba ninajaribu. Hata nijaribu tu. Na nikipata nimekosa nalia. Mungu nataka niende mbele tu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Sasa ile roho ikiwa ndani ya kanisa,
Nayo fanya nini?
maana mchungaji anawakemea, mchungaji anawaambia hivi, utapata ndani ya kanisa
Haleluya. Kuna mtu ambaye anaomba roho mchungaji akufe. Si mchungaji aondoke hapa anatusumbuanga. Haleluya.
roho ya Jezebeli ikiwa ndani ya kanisa,
Inaongoza washirika wanaanza kuombea mchungaji bad prayers. Mbona niombeanga nini? Haleluya. Si unajua ninapo naombeanga mchungaji? Kweli ama si kweli? When the spirit is in you, inaongoza unaanza kuombea mchungaji bad prayers. Nilijua atapitia yale, sina nganga. Nilijua atapigwa na Mungu. Nilijua. Nilijua.
Haleluya. Kwa kuwa Petro alisimama imara.
Hata wengine walisema, si angekufa Petro, mbona nini amekufa? Hallelujah. When the spirit is in you, inaanza kukuelekeza kuombea mchungaji maombi yaliyo mabaya. Hallelujah. Wewe unaniombeanga maombi gani? Bwana Yesu apewe sifa. Maana hiyo inawauma sana. Hallelujah. Hallelujah. Unaanza kuombea mchungaji maombi mabaya. Maombi mabaya sana. Na sasa usikie kitu kimehappen kwa mchungaji. Silimwambia ndio huyo. Ndio huyo. Hallelujah. Guza mwenzako muulize wewe uko aje. Wewe guza mwenzako muulize wewe uko aje. Sasa wewe baby umeulizana kwa nini unaulizana aje? Hallelujah. Roho ya Jezebeli ikiwa ndani ya kanisa, maana mchungaji ameresist ile spirit, not the church. Na by the way, hiyo ni asilimia kubwa. Roho wa Mungu ananiambia hiyo ni asilimia kubwa. Niulize mchungaji, unajuaje? Hallelujah. Hallelujah. Hiyo ni asilimia kubwa. Inaanza kuombea mchungaji
Maombi mabaya.
Hallelujah. Unaanza kuombea mchungaji maombi mabaya. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hii mchungaji, hebu mchungaji apate jambo. Nilijua tu yale maombi yangu yalijibiwa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. The spirit of Jezebel. The spirit of Jezebel. Uongoza kanisa kuanza kuombea mchungaji bad prayers. Si mchungaji akufe, si mke wake akufe, anajiringanga vibaya, kwani yeye ndiye afanyangi kosa, kwani yeye ndiye ako hivyo. Haleluya. Unaanza kuombea pastor bad prayers.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Je, nimekuambia kuna asilimia kubwa? Haya. Sio mchungaji afanye hivi. Haleluya. Ukiona mwenzio amesimama vizuri katika ibada na kuaduna, sifanyike hivi kwake. Sifanyike hivi kwake. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Kanisa la Bwana nalo linapoanza kuombea mchungaji,
Bad prayers. What does then happen? Zile maombi unaomba mabaya, they backfire to you. Utayaomba mabaya, utayaomba mabaya, yale mabaya yatakuja kwako. Fulani anajilinganga na hiyo kazi yake, si afutwe kazi. Mwanangu huyu unamwombea hivi atafutwa kazi, yule atafutwa ni wewe. Anajilinganga hivi, anajua kutoa kanisani, anatoa kuonyesha mchungaji, sio biashara yake ishe, sio ndoa yake fanye, anajilinganga na Bwana. Those bad prayers, they backfire to you. Hallelujah. Nasaidia mtu kweli? Hata nisisaidie mtu. Nahubiri kweli? Hata nisihubiri. Unapata kitu? Hata usipopata, neno la Mungu halipitangi bure. Hallelujah. Hapo kuna asilimia kubwa. Hapo kuna asilimia kubwa whereby you pray negative about the other. Leave about the pastor. Hallelujah. Say, si anajilinganga. Hallelujah. Si hiyo ndoa yake, hiyo mume wake anajilinganga naye. Hiyo watoto wake anajilinganga nao. Utaona mahali wataenda. Bad prayers. Hallelujah. Na maana yule, najua tulitangaza kunywa chai na uji. Yule mtoto wa Bethel anafanya masaa kama hapa nje. Nani amemtuma kwa duka tukihubiri? Mwangi tumikia. Simama tutamuona tu. Hapo tusimama tu, simama tu. Ngojea hapo tu. Simama tu hapo tu ngojee. Maana naona anaogopa ng'ombe kule. Sio huyo. Haleluya. Hayo maombi unaomba mabaya backfire na kuja kwako. Haleluya. Haleluya.
maana unaiomba haiyatapata nafasi mahali pa kwenda, maana madhabahu ya Bethel haina roho ya Jezebeli.
Hayo maombi backfire na kuja kwako. Ukitaka kuinuliwa ni jari sana. Kubali huyo inuliwe. Ukikubali mwenzio inuliwe. Hebu muulizeni nani amemtuma kwa duka. Sasa hiyo ng'ombe ingempata ingempita na yeye.
Ukikubali huyo ainuliwe,
Ukikubali ainuliwe, ukikubali amebarikiwa, utapata nafasi ya kuingia mahali yako na unaweza kuingia na hata kumpita zaidi. Haleluya.
lakini wakati ambapo unaanza kumwombea mabaya,
Yale mabaya yana backfire. Haleluya.
je, ni wangapi ambapo wamekuwa wakiwaombea mabaya?
Ni mara ngapi ambao umekuwa ukiombea vibaya? Haleluya. Tunamwombea mabaya. Unaombea mchungaji mabaya. Kuna wakati ambao pastor anang'ang'ana hapa ndio furaha yao. Unataka kanisa ubaki peke yako ndio uhubiri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya Jezebeli huongoza watu kuombea mchungaji maombi mabaya, na hata kuona mtu akiwa amefanikiwa kuanza kumwombea maombi mabaya. Haleluya. Kwa nini ile roho fanya hivyo? Maana inajua vizuri hautaweza kushusha yule chini, hautaweza kumshinda. Uwe nafanya hivyo, ndivyo roho ya funga inakufunga, inakufunga usiendelee, inavunga hata usije ukaendelea hata moja. Utakaposikia unataka kuombea mwingine, kumbuka nisema vizuri, roho ikamata akili na roho kwanza. Utaposikia ukitaka kuwazia mwenzio mabaya, kumwombea mabaya, that time please and please change mara moja. Hallelujah. Hallelujah. Najua mnipate vizuri. Guza mtu mwambie sio wewe, lakini wewe ni Jezebeli. Mwambie wewe ni Jezebeli, lakini utabadilika leo. Hallelujah. Mara ngapi ambao umekuwa ukiniombea mabaya hata wewe? Mara ngapi? Oh, mingi. Mara ngapi? Mingi. Mara ngapi? Hallelujah. Because the Spirit leads you to pray negative about the pastor. Niulize swali. Kama hujakosa chukua mawe unigonge. Hallelujah. Sasa nikiuliza za wavunja moyo. Nikisema asilimia kubwa ambao mjiombea mchungaji mabaya, hapo inaweza kukosekana. Pastor najuanga. Hallelujah. Na the moment ambapo nimetaja hiyo point nimejua vizuri. The spirit that hiyo imezuia baraka za wengi hapa. Hakuna kitu kibaya kama mchungaji kuinua mkono. Mungu Ibrahim, Isaka na Yakobo, Psalms 35 verse 1 inasema pigana wanaopigana nami, teta na wanaoteta nasi. Na kwa yeyote anayepigana huduma hii, anayepigana nami, anayeniombea mabaya, ako hapa, atabarikiwa kweli? Na useme amen. Iwapo hapa kwa mfano tu unajifanya ukienda muombea mabaya, basi angekufa anatusumbua. Roho ya mauti itakuja kwa mchungaji. Haleluya. Roho ya mauti itakuja kwako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Guza mtu mwambie badilika leo. Haleluya.
Maana unapoyaomba yale mabaya ni yako,
Sio ya mchungaji. Sio vile amepigwa. Atapigwa, amepigwa, amepigwa. Sawa, kwangu sijapigwa. Kwangu ni jaribu imekuja leo. Haleluya. Ngoja wakati wako tu. Mungu atapoanza kuyajibu yale maombi uliomba kinyume na mchungaji. Ngoja wakati wako. Haleluya Lydia. Ngoja wakati. Haleluya.
Hilo tatizo
So kanisa likiwa limetawaliwa na roho ya Jezebeli,
na wengine hufanya yale hata
wakiwa wajui. Wengine hufanya yale wakiwa wajui. What does the Jezebel spirit does? Haleluya. Kanisa la Bwana tunahitaji neema zaidi kupata ufunuo wa hii roho ndani ya mwanadamu.
And please try to love each and everybody in this church. Try to love. Wapendwa, zile baraka ziko hapa hata hamjazimaliza. Juzi hapa alikuwa anaeleza yule ambaye alipata promotion, nilikuwa kuleta sadaka. Na unajua nikienda sasa hivi hata nakula nyama choma. So nakasirika, aje watu. Aje nunua nyama choma. Tangu apate promotion, aje nunua. Shika shika tano mbili. Shika. Ameongea ukweli ndani ya roho. Kesho ni Monday, mko kazi? Kesho mnakula. Hata niambia nini? Je, nimemaliza. Haleluya. Haleluya. Familia ikiwa na upendo ndio hiyo. Naye angedanganya, angetaka kuwa na nini na Salaira. Sasa kesho anakula nyama choma. Alikuwa anaeleza vile ambaye alipata promotion. Na nilikuwa nyinyi hamjatoa sadaka ya promotion. Hiyo sio kiwango chenu. Huyo alipromotiwa. Alipromotiwa. Sasa anashika mashine hajasomea kitu. Kuna kitu ulisoma? Sema amen. Kuna kitu ulisoma? Ha? Oh. Ulifika mahali ambapo mimi nilifika. Na kwa ofisi. Alikuwa anaeleza vile ambapo alipata promotion. Yeye hakujua kana kwamba ananijenga. Ninaposikia wanangu wanabarikiwa, nafurahianga sana na sana zaidi. Haleluya. Akanieleza vile ambavyo no, I did my maths. Nikaona okay. So our God is God of wonders. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nikajua okay. Mshahara iliongezeka. Hata si iliongezeka. Iko sawa. Haleluya. Kati ambapo Mungu anaamua kukubariki. Nikaangalia okay. Vile Mungu alimtetea, vile Mungu alimfanyia, akasema okay. Nataka huyo Mungu. Haleluya.
Hivyo penda mwenzio anapoinuliwa.
Haleluya.
Kuna watu ambao wakiona wamekuja na gari hapo wanaanza
Kuomba tuanguke, tupate matanga. Mwambie ashindwe. Basi unaniombeanga mabaya. Sio wewe. Na wewe. Ndio maana basi na wakemeanga kwa praise and worship team. Wao sio nyinyi. Haleluya.
Kuna mtu ambaye akuona gari pale aanze
Ilikuwa ya loan. Na si ya loan, si uchukue yako ununue na loan. Haleluya. Eti wakiona uko na gari. Eti wakisikia mwambie jirani yako naomba ashinde kulipa nyumba. Hawa ndio watashindwa kulipa. Yeye atalipa na hata si anaenda kununua mahali pake tu kwa neema. Haleluya.
Maana hii roho inakuelekeza uombe mabaya, muwazie mabaya, na kumbe yale mabaya yanakupata wewe mwenyewe.
Haleluya. Haleluya. Huyo ameama hapa, alikuwa amezoea hiyo nyumba. Ataweza, atarudi hapa tu akiwa analia. Wewe si rudi hapa akiwa analia. Kwani arudi hapa akilia hapa na kazi yake ni gani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo biashara atafunga. Atafunga ya nani? Ya madhabahu ya Bethel.
Mabaya omba, those bad prayers, they are not part of us. Hallelujah. Wewe unapoomba mabaya na roho ya Jezebeli, jiandae, maana inakuja kwako.
Hapo sema Hallelujah.
Tunajua kama atafanya harusi, elewa kana kwamba umeshatabiri, nitajua atafanya, lakini mabaya ambayo unamuwazia hayataweza kumpata, yatakupata wewe mwenyewe Jezebeli.
Hallelujah. Hallelujah. Hebu uliza mwenzako, wewe unaniwazianga nini wewe? Hallelujah. Unaweza unaniwazianga nini? Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Maana tuko na tatizo na hiyo.
Tuko na tatizo na hiyo. Wacha mtu ajirige leo, ile ofisi yako nayo, hata kama ni ya nini, Mungu amemweka pale. Haleluya.
Wacha ajiringe nayo, hata ile basi amevaa, hata kama alinunua na 100 na kama amenunua 50, anastahili hiyo, anajivunia hiyo. Wachana na yeye, usimwambie kana kwamba una haleluya. Wacha kabisa.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mruhusu ainuliwe. Mruhusu akae hiyo kiwango. Bwana Yesu apewe sifa. Mruhusu leo hii akue level hii.
Na anatamania zaidi.
Mimi I'm very funny sana. Nikisikia watu wanaomba, naambia Mungu asante. Hawa watu wananiombea. Mungu ananiombea. Napendanga hiyo. Haleluya. Si kama makanisa. Nikisikia naomba, naambia Mungu asante sana. Those people, they are praying for me. Hawaombi mtu mwingine, wananiombea mimi. Wananiombea mimi. Watu wamejua niko na shida zangu, wananiombea. Napendanga hiyo. Hallelujah. But the moment, angalia, the moment ambao unaanza kupigana, unaombea your bad prayers. What does Jezebel spirit itakuelekeza yani itakupeleka usije ukatii. Usije ukatii. Hallelujah. Na hakuna kitu kibaya kama kuwa mtu atii. You does obey the authorities. Anania na Safira hawakutii. Mtu aliye na uwezo wa kudanganya mchungaji. Hallelujah. Hebu uliza mtu, wewe ulidanganya mchungaji mara ya mwisho lini? Amekwambia lini? Jana. Hallelujah. Mmeuza hii? Ndio tumeuza. Wewe danganya wale wengine, lakini usidanganye nani? Usidanganye mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Jezebel spirit tries to prove you that you are innocent even if you are wrong. Jezebel spirit tries to prove to you that you are innocent even if you are wrong. Roho ya Jezebel itakuelekeza uone I'm innocent. Anania na Safira are very innocent. Tuliuza sehemu ya 10 ndio tumekuletea. Ndio tumekuletea. Haleluya. Haleluya. Roho ya Jezebeli ikaingia ikamwambia, wewe you are innocent. Haleluya. Hilo ndilo tatizo tuko nayo. Not all the people accept their mistakes in the church. Sio wote ambao hukubali makosa kanisani. Inataka kuambia you are very innocent even if you are wrong. The spirit of Jezebel tries Just to prove to you that you are. Hallelujah. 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 Nikikuuliza jana ulikuwa wapi? Wewe unadanganya. Au kufanya hivyo. Wewe utakwambia I am very innocent. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ni mbaya sana. Anania na Safira walijiona they are very innocent. Na hata wangeulizwa wangesema Petro anatuonea. But immediately waliponena yale, Roho wa Mungu kakashuka akawapiga. Haleluya. Tunaweza toshana kiumri, tunaweza toshana kwa kusimama na hata kiupana, but the eyes, they are very different. Hallelujah. What you see is not what I see spiritually. Hallelujah. Na tukubali kana kwamba itatubidi tupitane. Mwanafunzi hatafunza mwalimu, mwalimu atamfunza mwanafunzi. Ni kweli ama si kweli? Haleluya. Kwa kusimama tunaweza toshana. Kiwango cha mapato na utajiri unaweza nipita. Ni kweli ama si kweli? Kiwango cha masomo na vyeti vya dunia hii unaweza nipita. Haleluya. Unaweza nipita hata kwa mapato, but spiritually macho ya kiroho. Haya, what does the spirit of Jezebel does now? Haleluya. Maana nitakukemea, nitakuambia. Haleluya. Mchungaji kazi yake ni kuchunga, kuonya, kurekebisha, kushauri.
Ile roho
Itakwambia I'm innocent.
kwa hiyo yeyote ambao utaambiwa
Utayakaidi ile roho ipate nafasi ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
ile roho itakaidi, inapokaidi ndani yako,
Yes,
kuna watu ambao watakuwashauri,
hawashikangi. Mchungaji anajua ananiambia nini. Wewe unatushauri kuhusu biashara. Wewe unajua kuhusu biashara ni nini? Unatushauri kuhusu ndoa. Wewe ndio ulioa juzi. Sio nilioa juzi, sijakataa. Hata nilioa ni jana ama ni juzi. Haleluya. Lakini macho ya kiroho yalifunguka kitambo. Haleluya.
itakuonyesha unajua.
Ndio mbakie mahali pamoja. Haleluya. Unaweza kumbuka nimehubiri tangia mwezi wa 5. Unaweza kumbuka kitu ambacho nimehubiri? Kama nini? Eti? Nini nyingine? Eti? Oh.
How to position yourself.
Auto.
The spirit proves that you know, Pastor not preach. We know what you are preaching. Oh, I? Ngoja, there's a point that I'm looking about. What?
Spirit of
So discuss nimekuona. Mimi sijakuza kucheka. Hallelujah. Hallelujah. The Spirit prove you that I am innocent. Mchungaji, what you are preaching, you know. Hallelujah. Hallelujah. What you are preaching, you know. Nenda kusukuangalia wala. You will not grow spiritually. It will bring stagnancy to you. Because I'm innocent, I know what pastor you preaching. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Je, umepata nini kwa hizo siku? Naomba kwa neema ya Mungu tuendelee kung'oa magugu iliyo ndani yetu. Haleluya. Itakuonyesha vizuri. Pastor, bila haraka tuondoke twende sisi. Maana itakufunguke upate ufahamu. Hallelujah. The moment ambao you understand the spirit in you now, Jezebelic spirit. Nilikwambia ni rahisi kuona unakosana na watu. Kama ni familia mnaona mnaanza kupitana. Si kupitana, you have identified the spirit. Kama ni marafiki unaanza kupitana nao because you identified the spirit. Hallelujah. But now the spirit inashika ufahamu wako sielewe. Pastor, what you are preaching, no. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. Kuna kitu napatanga kweli? Lakini congratulations. Naona umenunua kitabu sasa uandike bwana. Hizo notes zingine uende ukopi zote. Hata ukienda ushangu sasa, ukihubiri mchungaji amehubiri na shida. Nilikwambia si mtu anataka kugrow. Na wazani kwenu yako iko wapi? Ama unaangalia kwa YouTube nakumbuka. Yako wapi mama? Ameandika vizuri. This is because when the spirit being taken by the pastor or servant of God, turn to the honor of the spirit. A very good point. Hata nikimwambia sasa aende nyumbani afanye ibada na hubirie hiyo, asaidie kanisa la nyumbani, anaweza. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hata umeandika. Thank you. Yako kwa wapi? Kitabu kwa wapi? Nauliza mara mbili yako wapi? Unaangalia wapi kuna zako una? Una? Kama una nachukiza kwamba nikurudishie nikwambie sitaki. Hallelujah.
The spirit now even it controls
The worship.
Iwapo Petro angetake the spirit.
Hallelujah.
Mchungaji, unajua mimi sikuwa nikikuja ibada, maana nilikuwa na kama nikamkijana, kumbe kalikuwa sio siku kalienda kufanya sasa msichana kule. Nenda kufanya unajua nilikuwa, yeah, pastor nilikuwa, okay. Men of God, you are very simple. Sawa? Haina shida. Haina nini? Haina shida. The Spirit tries to control the worship. Hallelujah. Naweza enda kama vile leo mmefanya. Sasa nasikianga vile masikio yangu sauti. Hallelujah. Nasikia mnaimba upbeat. The Spirit controls worship. Tries to control. Andika tries to control. Hallelujah. Hallelujah. Kanisa ambayo haina sheria ama haina mipaka. Wewe jeshi yangu simkae vizuri yake. Ama ni aje? Kwa mko sawa? Kwa mko sawa? Mko sawa? Simu niangalie mko sawa? Hallelujah. Hallelujah, kanisa la Bwana. Nimeokoka mimi ni mgeni wale nimewatembelea baada ya special number. Special number. What? Hallelujah. Now the Spirit takes control now of the service. Hivyo ndivyo makanisa mengine imeweka sheria. Okay. Unataka kuimba? First of all, enda kuonana na mchungaji. Kaa na yeye akusikize. Atakupa nafasi. Mchungaji asipokuruhusu kupata nafasi ya kuimba, hakuna. Hallelujah.
Ile roho ujaribu
kucontrol ibada. Na hapo ndipo wengi tumeangukia mitihani na maexam. Hallelujah. Ndio niwaambia kama ingewezekana sasa. Niliwaambia vizuri. Hata nyinyi wana praise and worship team, hata wewe uko hapa, kabla hujafanya kitu kwa madhabahu ya Petro, because now the altar ni wakati wa kujibu. Madhabahu ya Petro yalijibu kwa Anania na Safira. Before you come to do things, hata kama kushika mic zile, jioji tu. Hata ukija kuosha madhabahu, jioji. Hallelujah. Kisikia mchungaji, I'm not worthy of that one. Hallelujah. Mimi sina shida na hiyo. I can do. Ama naweza kuwasema mwingine afanye. Hallelujah. Hallelujah. The Spirit tries to control the mood of worship.